Huko?
Yes, tunakusikia vizuri kabisa.
Okay, sawa. Nimepata message hapa kwamba mnanisikia. Naomba niwakaribishe hapa kwenye session ya Health Talk. Na imani mko poa huko mliko na mko tayari kujifunza. Sasa ni muda mrefu sasa sijaweza kufanya hii session. Kwa hiyo kwa wale ambao mtakuwa mnanisikia mara ya kwanza, basi inabidi mpay attention sana. Wale ambao mmezoea kunisikia, basi kuna vitu vingine mtaviona ni vya kawaida, kwa wageni mtaona ni kitu cha tofauti. Yeah, sasa kwa nini nafanya hichi kipindi? Ni kwa sababu tunataka tusaidianeni nyote, nyie ambao mko kwenye biashara na hata wale ambao ni wageni wanataka kufahamu kuhusu afya. Sasa tunapozungumza habari ya afya, tunazungumza kwa ujumla mwili wote jinsi ulivyo. Chakula unachokula, mazoezi unayofanya, kulala na jinsi gani una control ma stress. Sasa bahati mbaya kwa lifestyle ambayo tuko nayo hivyo, kulala watu hawalali, wanalala muda mfupi sana na mazoezi hawafanyi. Kwa hiyo hata ukala vyakula vya namna gani ukajumlisha na mastress, bado unajikuta afya yako inakuwa haiko sawa sawa. Sasa hivi vyakula tunavyokula vina faida kubwa, lakini inategemea pia unakula chakula cha aina gani. Si vyakula vyote vinatufaa sote, naomba mfahamu. Kuna makundi ya damu, blood O, blood group B, C, A, AB. Hawa watu wote hawa wana vyakula vyao vya tofauti. Baadhi vinaingiliana, of course, mboga mboga, matunda, lakini kuna vingine ni vya tofauti kabisa, haviingiliani. Sasa bahati mbaya watu wamekuwa wanajilia tu ili mradi tumbo limejaa, na hivi ninavyozungumza probably baadhi yenu mnakula. Sasa unakula chakula ambacho kinausaidia mwili kufunction, au unakula chakula tu ambacho kinajaza tumbo, au unajimaliza mwenyewe? Maana kuna baadhi ya vyakula mnakula vinakumalizeni. Nyie mnaokula vyakula vya kukaanga, unakaanga mafuta yale, samaki, si maandazi. Hebu niambie, vyakula vya makaratasi mnaenda kula huko, si mapiza na vitu gani huko? Hivyo sio vyakula, mnajimaliza tu wenyewe. Au masoda labda vile, pombe, vyote hivyo. Kwa hiyo kadri ninavyokwenda nitaweza kugusa zaidi ili muweze kujua kwamba kumbe tukiweza kujua ni vyakula gani tule, tunaweza kuwaweka mwili wetu sawa sawa. Wewe unayenisikiliza hapa, kama umekuwa unakula vyakula vya kukaanga, aidha upunguze au ikiwezekana uache kabisa, kwa sababu yale mafuta yale yanapochemshwa yakifika degree 200 tu inageuka hayo mafuta yanakuwa very cancerous stuff. Unajimaliza mwenyewe baada ya muda. Msishangae baadaye wakasema una kansa hiki, una dalili za kansa na vitu kama hivyo. Haya, tunakula ma animal protein. Watu wanakula nyama sana, kula kuku, samaki kila siku, kila siku, kila siku. Hivi mnajua kwamba too much animal protein kwenye mwili wako inachokifanya inafanya blood inakuwa acidic, na once the blood is acidic, cancer hiyo, hewa ya oxygen haingii, alafu baadaye unapata cancer, unasema tukuombee na vitu kama hivyo. Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni, mtakuwa na nafasi baadaye ya kuuliza maswali. Kwa hiyo sitaki kwenda sana kwenye detail, najaribu tu kukuweka sawa wewe ambaye unanisikiliza hapa. Tumekuza punguza sana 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 sana, au uache kabisa kutumia microwave. Hata kama unaitumia basi iwe ni dakika chache, sio unakaangia humo ndani ndio unategemea kuchemsha samaki, si kuku, si vitu gani. It's not healthy kabisa kabisa. Kwa hiyo ni vizuri mkayafahamu hayo. Kwa hiyo most of the time ukijumulishia na dawa za hospitali, ukijumulisha na mastress, kwa hiyo unajikuta mwili unazidiwa, unashindwa hata kupumua. Baadhi yenu nadhani mnajiona kwenye screen hapo. Inaweza kuwa hiyo screen unaiona hapa, wewe ni mmoja wapo. Kwa hiyo nadhani huo mwili umeanza mara moja. Na ni kitu gani kimejaa huko ndani? Wengi wetu hata kupata choo ni issue.
Kupata choo ni issue. Kimsingi kama unakula mara tatu kwa siku, basi na chooni nenda angalau hata mara mbili basi, kama sio hiyo mara tatu. Na hata sio kigumu cha kusukuma mpaka watu wanasahau kwamba uko ndani ya nyumba. You see now? Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni muweze kujua ni jinsi gani tunaweza kuusaidia mwili kupumua. Mazoezi watu hawafanyi kabisa. Maji haya. Hebu nikuulize, mpaka sasa hivi umeshakunywa maji kiasi gani? Tangu asubuhi mpaka sasa hivi umekunywa maji kiasi gani? Kama wewe ni mwanamke, jitahidi sana kwa siku, regardless una uzito wa kiasi gani, basi usipunguze, usinywe maji chini ya lita 2.7. Japo maji yanaendana na uzito. Kimsingi uzito wako uko nao, kama ni swala la maji, naposema maji ni pamoja na vyakula vya rojorojo, si matunda unayokula, kila kilo 20 angalau lita 1 ya maji. Na kipimo kizuri ni pale unapoenda kukojoa mkojo. Angalia mkojo wako una rangi. Kama ni asubuhi mkojo wako una rangi, it's okay, kwa sababu usiku wakati umelala ulikuwa unasafishwa. Kwa hiyo asubuhi sio haba kukuta mkojo wako una rangi, lakini kama una rangi throughout the day, ina maana wewe una matoxins kibao. Usishangae ukaanza kupata matatizo chungu nzima. Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni muweze kuona ambavyo hii ni utumbo wetu mpana. Watu ambao mnaenda mara moja si chooni, wengine mara moja baada ya siku tatu, siku nne, ni challenge. Kwa hiyo una kazi hapo ya kusaidia mwili wako kupumua. Kama wewe ndo huyu tunayekuona kwenye screen hapo tumboni mwako, wewe huo mwili ni chaka la magonjwa. Leo utasikia mafua, kesho si kikohozi, mara mgongo unauma, uweze kuconcentrate, piga miayo, kula makahawa, kunywa mapombe na vitu kama hivyo. Sasa basi, wale ambao mmekuwa labda mnatumia product za Forever, kuna product inaitwa C9 ambayo unaweza ukaitumia ikakusaidia wewe kuweka mwili wako sawa sawa. Wewe unainisikia hapa, kama hujawahi kutumia, regardless una uzito wa kiasi gani, ningeshauri uitafute hii product uitumie ili ikusaidie kusafisha huo mwili wako, kuondosha taka mwili. Mara ngapi tunaosha vyombo? Tunatumia sabuni wakati mwingine, wakati mwingine tunalazimika kuoshea vyombo na maji ya moto, wakati mwingine tunalazimika kununua steel wool, tunasugua sugua na vimu, sugua na vyovyote hivyo. Sasa product hii is specifically ikusaidie wewe ambaye una matoxins ya kutosha. Usiniambie mimi mbona nimekondeana, mbona mimi si umwagi. It's just a matter of time. Ugonjwa huwa haupigi hodi. Kwa hiyo utapokuwa unaitumia hii product itakusaidia kukuweka sawa. Sasa nyie ambao ni member mko Forever, mnawapa watu product wanatumia, wana maintain miili yao sawa sawa. Wengine wanakwambia mbona nimenenepa baada ya miezi miwili. Na baadhi yenu hapa mnachokifanya before after, before after. Tukikutafuta sasa hivi umegain weight. Kwa nini? Kwa hiyo nataka muelewe kwamba EC9 inavyofanya kazi, kuna baadhi ya maeneo ya mwili wetu ambako kuna usugu na inabidi mtu afanye kazi ya ziada. Hawa ambao hawafanyi kazi ya ziada ndio wanakwambia mbona nimenenepa tena, mbona nimepungua tu kidogo. Pamoja na kwamba ninakutaka ufanye mazoezi, unywe maji na vitu kama hivyo, lakini kuna vitu ambavyo inabidi mfahamu sasa. Mbali na hiyo C9, mbali na C9, kwa yule ambaye anataka tu kuweka mwili wake sawa, anataka kupungua baadhi ya kilo kiasi, kumbuka huyu mtu mwenye uzito uliopitiliza au mnene, vyovyote itakavyokuwa, ana matoxins kibao kwenye mwili wake, alafu ana excess fat ziko huko ndani, zinatokaje? Zinatokaje? Kwa hiyo kuna baadhi ya excess fat hayo matoxins, C9 itafanya kazi, lakini pia akitaka basi aendelee kutumia hizi product baada ya hapo. Kama hapendi basi anasema mimi C9 sitaki na vitu kama hivyo, basi mwanzishie Garcinia, aanze kutumia Garcinia. Na wale wote Wale wote ambao mnataka kumaintain, sababu Garcinia inakusaidia wewe kukata appetite, na sio kukata tu appetite, pia kuhakikisha kwamba hizo excess fat haziingii tena mwilini, na ndio maana tunakunywa angalau saa nusu saa au saa moja kabla ya kula chakula ili ituweze kutukata appetite. Kwa hiyo wewe ambao unataka kumaintain na bado unaweza ukamaintain na bado ukawa uko sawa sawa. Hawa ni wale ambao wasiopenda kutumia C9. Product nyingine ambayo naweza mkawarecommend wakatumia along with Garcinia. Huyu ni yule ambaye anataka kuendelea kupungua, hakikisha basi anatumia Forever Lean pia. Forever Lean sasa yenyewe iko tofauti kidogo na Garcinia. Yenyewe inachokifanya inabidi mtu anywe pale anapotaka kula hiyo chakula. Inachofanya inaenda kuzuia mafats na ma extra calories kuingia kwenye mwili wake. Kwa hiyo atakuwa anaenda chooni mara kwa mara. Kwa hiyo utajikuta anazidi kupungua. Wale mnaotaka ku maintain figure zenu, wale mnaotaka kupungua extra apart from using C9, ningeshauri uendelee kutumia Garcinia, uendelee kutumia Forever Lean pia. Ukiweza pia basi tumia na Them, Forever Them. Sasa ni sawa na wale ambao wamama mnaelewa watoto wanapendaga joto kulala kwa tumbo kwa mama, si ndio? Kuna baadhi ya watu wanakuwa wa baridi baridi, nafikiri umeshika nyoka, utadhania katoka kwenye friji. Basi Forever Therm inakusaidia kukupa joto hilo na kuhakikisha kwamba hayo ma excess fats na nini yanazidi kuyeyuka. Kwa hiyo unapiga hiyo combination, apart from using C9 utajikuta mwili wako unaendelea kuwa sawa sawa. Kunenepa ni rahisi sana, si mnanisikia? Kunenepa ni rahisi sana, lakini kuondosha huo unene uliopo ni shughuli. Sasa naomba niweke angalizo, naomba niweke angalizo kwa wale ambao wanataka kupungua sehemu za tumbo. Mara nyingi tukiwapa watu C9, tukiwapa Garcinia, tukiwapa Forever Lean, tukiwapa Them, bado unajikuta sehemu yake ya tumbo iko vile vile. Naombeni muwe mnawaambia hao watu sambamba na kutumia C9 na hizo bidhaa zingine nilizozitaja, ahakikishe analala usingizi wa kutosha. Mtu yoyote anayetaka ku lose weight na akawa halali usingizi unaotakikana, usingizi unaotakikana ni masaa yasiyopungua 7. Mkiweza nyewe mnaonisikiliza hapa, jilalie masaa yako 8. Mimi isingekuwa hichi kipindi saa hizi ningekuwa naelekea kitandani, isingekuwa ni kipindi hichi, kwa sababu unapokuwa haulali masaa hayo niliyoyazungumza, minimum masaa 7, sio rahisi wewe hata kama ukatumia C9 kupunguza mafuta yaliyoko kwenye tumbo. Haya mafuta yako ndani kwenye utumbo wako, kwenye moyo huko, kwenye ini kule, mafuta yako kule, sio rahisi mtu apungue. Kwa hiyo naomba muikumbuke hiyo kwamba unapompa mtu hakikisha analala, alale. Kwa hiyo anapokuambia mbona hazijanisaidia, muulize hata kabla hujampa, ni vizuri mkawauliza, jamani, inabidi ulale, na watu hawalali. Sasa angalia picha unayoiona kwenye screen hapo. Ndo watu walivyo hivyo kwenye matumbo yao, ndo watu walivyo kwenye moyo wao. That's how it is. Kwa hiyo ni vizuri ahakikishe ana maintain weight yake ya sawa sawa. Mkapime mjue BMI zenu ni kiasi gani. Inakusaidia kujua uko underweight, uko overweight au uko kwenye normal. Kama ukiacha hiyo ukawa haulali kama ninavyozungumza hapa, alafu uzito uko wa kupitiliza, usishangae wakasema moyo umepanuka, njia si ya nini imeziba. Kama ni mwanaume nguvu za kiume utazisikia tu, kama ni mwanamke pia unaweza hata uzazi usipate, na vitu vingi vitaharibika mwilini mwako. Kwa hiyo najaribu kutoeni angalizo muweze kufahamu. Hili tumbo mnaloliona kuna mafuta yako huko ndani kwenye utumbo wako ya kutosha, ya kutosha. Kwa hiyo kama ndo una mastresi, haulali sawa sawa, hata kama umetumia C9, si umetumia vitu gani, kama haulali, that's the consequence ambazo utaweza kuzipata.
Sorry, naona imedisappear hapa, si kuna mchawi gani huko? Kuna mchawi gani hapa? Yeah. Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni muweze kuelewa kwamba pamoja na kutumia C9 kuna mafuta yako kwenye utumbo wetu kule hayatoki hayo mafuta. Utatoa misuli, mafuta kwenye mamisuli huku, si kwenye mikono, kwenye vitu gani, kwenye tumbo ni shughuli. Kwenye tumbo ni shughuli. Wale ambao una ma stress, kulala ni muhimu sana. Put your stress under control. Hizi stress hizi zinatupa shida, na pia mnapokuwa mnawashauri watumie C9 na hizo Garcinia na Forever, pia mwashauri waache kula mara kwa mara. Hey, snack snack, anakula hiki, anakula hiki, anakula hiki. Wadada mnakula sana keki sana, machapati, kuna watu wanakula chapati sana, pizza sana, mayonnaise sana. Kama unataka afya yako iwe sawa sawa, jaribu kupunguza ma junk food, vinginevyo sio rahisi, sio rahisi tumbo lako lipungue. Kwa hiyo nadhani tumeelewana mpaka hapo kwamba iko haja pamoja na kutumia C9 kuhakikisha tunaacha kula hivyo vyakula vya mara kwa mara, kuacha kula vyakula ambavyo vina masukari sana, mafuta sana. Hiyo kitambi, hilo tumbo halitaondoka. Kwa mama kama ni mjamzito, watu watajua ni mjamzito, lakini kwa wewe mwanaume ni nini kiko ndani? Kama sio kinyesi, umejaza mafuta tunayoyaona hapa, utapungua mapaja, utafungua si kwenye mikono, lakini kwenye tumbo ni shughuli. Wenzangu mimi mnaokunywa bia, basi uelewe adhara ambayo unaipata kwa kunywa pombe. Sasa mnasema hata Yesu alikuwa anakunywa pombe, wewe sio Yesu, wewe sio Yesu. Sasa jitahidi either uwe social drinker au uache kabisa kama ukiweza, otherwise kama unaendelea kupiga pombe zako ukatumia hizo C9 sio na vitu gani, utatupigia kelele, bidhaa zenu hazifanyi kazi, kumbe lifestyle yako wewe inakuwa haiko sawa sawa. Kwa hiyo wanywa bia, nadhani tumeelewana hapa. So whenever you keep drinking bia zako, ujue na kitambi kinaongezeka, na kama haulali, hata kama unafanya mazoezi, haitoki, haitoki, inachukua process ndefu, na ili upate results nzuri ni kulala masaa yasiyopungua 8, otherwise you'll be in trouble. Kwa mnapowaona wanaume wamepiga mashati yao, masuti na vitambi vyao, nao mnaelewa what is in there. Okay? Yeah. Kwa hiyo apart from that, kitu kingine ambacho ningependa nikusaidieni hapa, network yangu inasumbua hapa, si kuna kitu gani hapa? Just a minute. Just a minute. Kuna mchawi gani hapa? Slide zangu zinakataa kumove. Yeah, nadhani mpaka hapo tuko pamoja. Kwa hiyo mmeelewa umuhimu wa kulala, mmeelewa umuhimu wa kuacha kunywa mabia if possible, kama huwezi kupunguza, na mmeona umuhimu wa kuweka stress under control, na pia mmeona umuhimu wa kutokula vyakula ambavyo vinaongeza matatizo mwilini, ikiwa ni pamoja kula na snacks ambazo hazitusaidii. Kimsingi, mkiweza, kama unaweza ukapunguza kula macarbohydrates, wanga, ukiweza punguza kadri unavyoweza, vinginevyo kaa navyo mbali. Kama unafanya kazi bandarini, it's okay kwamba unakula hayo unaenda kufanya kazi. Sasa unapakia ugali saizi usiku, kwanza unakulegeza hivi. Mnajua ukila ugali wa si wa sembe si dona mahindi yale, na mnakula na nini? Mnakula na nyama, mnakula na samaki. Unajua what happens? Huwezi ukala protein na carbohydrates pamoja. Usile nyama pamoja na wanga, usile samaki pamoja na wanga. Sawa? Kama unataka kula hiyo mawanga yako, kula na mboga mboga, na kama unataka kula hiyo protein nyama yako, kula na mboga mboga, sio ule wali na nyama, ule wali na samaki, haviendi pamoja. Ndio maana mnalegea, mnasinzia. It works against you, haviendi pamoja hivyo. Unaupa mwili wako extra work, na mwisho wa siku utaona issue kibao zinakutokea, alafu utaanza kupiga kelele, Products zitanisaidia, kumbe ulaji sio mzuri. Naomba nyie mnaonisikiliza hapa, whether uko Forever hauko Forever, usile wanga pamoja na protein pamoja. Kula wanga wako na mboga mboga, kula protein yako na mboga mboga. Sasa ni vitu hatujazoea. Tunazungumza kuhusu afya hapa, tunazungumza kuhusu afya. Kwa hiyo naomba tuelewane hapa, we are talking about afya, sawa? Sasa nimezungumza habari ya hizi bia na nini, lakini pia unaweza ukaona kwenye screen kinachotokea hapo. Kwa hiyo mafuta ya huko ndani C9 haifanyi kazi huko. Huyu mtu lazima alale, asipolala tutapigishana kelele tu, mwisho wa siku utasema product hazifanyi kazi. Sasa labda nije upande wa kina mama. Sasa utasema nimeyajulia wapi na mimi sio mwanamke? Mimi na mwaka wa 17 nafanya hii biashara ya Forever. Kwa hiyo na watu nimewahudumia, najua kinachofanya kazi, najua. Na bahati mbaya wengi wetu hapa hizi product hamzitumii. Kama kuna mwanamke huko kwenye session hapo unanisikiliza na unatafuta uzazi, hakikisha kama mimba yako ina chini ya miezi 3, hakikisha B12 plus inakuwa part ya product unazotaka uzitumie. Kama hutakuwa na hivyo vitamin B12 sawa vya kutosha kwenye mwili wako, kumbuka kuna folic acid ndani yake, unaweza ukazaa mtoto ana utindio wa ubongo. Nani mzazi angependa abebe ujauzito alafu azae mtoto mwenye utindio wa ubongo? Nani mzazi anayenisikiliza hapa angependa abebe ujauzito mtoto azaliwa ana tatizo na uti wa mgongo? Think about that. Kwa hiyo hii inakusaidia, na si hivyo tu, pia even ni chakula cha ubongo. Ukitaka uelewa mzuri uwe na, ndio maana watu wazima wengine mkiwatafuta kumbukumbu zimeanza kuondoka. Kwa hakikisha B12 inakuwa part of it. Kwa nimeizungumza katika scenario ya kubeba ujauzito, lakini pia kwa watu wazima. Kingine ambacho kwa mwanamama ambaye unanisikiliza hapa na unatafuta ujauzito, basi mafuta ya samaki yawe part apart from omega 3 ambayo itakusaidia kuhakikisha mwili wako una function sawa sawa. Royal Jelly, Royal Jelly. Nazungumza wale mnaotafuta ujauzito, si hormonal imbalance. Royal Jelly pia itakusaidia kukuweka sawa. Pomesteen Power. Wewe unayenisikiliza hapa ukatumia hizi product unazoziona kwenye screen hapa, huyo mtoto utakayezaa, huyo mtoto utakayemzaa, huyo mtoto utakayemzaa, Mungu wangu, utaniambia zitumie uone. Tumia, ongeza Super Green, ongeza Matimaka, alafu ongeza Light Ultra Vanilla, alafu ongeza Kasha, uone kitakachotokea hapo. Sasa ukizipata zote, shukuru Mungu. Ukiungaunga pia you can get it, lakini kama unataka umtoe mtoto kipanga, si ni nani mnamfahamu mwenye maakili ya sio ya namna gani? Sasa unajua ukitaka mafanikio ya mwaka mmoja panda nafaka. Ukitaka mafanikio ya miaka 10 panda miti. Ukitaka mafanikio ya miaka 100 grow people. Tunazungumza binadamu, kiumbe mpya anakuja duniani. Hebu mama, piga hizo tuone, zipige hizo tuone kitakachotokea. Si mnanisikia wamama hapa? Zipige hizo tuone kitakachotokea. Ukizipata zote, shukuru Mungu. Itakusovia vitu vingi sana vya mwilini mwako, sana sana sana, na wewe mwenyewe tu utashukuru Mungu pia kwamba thank God kwamba niliulisha mwili wangu moja mbili tatu, na hichi kiumbe kilichotoka mwilini kiko super. Sasa wa kumalizia hapa, kama ni mpira, timu ina wachezaji 11, basi Bee Pollen ndo anamalizia hapa. Wewe unayenisikia hapa, alafu watu wanakwambia huwezi kuzaa. Kama una uzazi, kizazi hakijaondolewa, hebu zipige hizi. Sasa kama una issue ya muda mrefu, anza na C9 kwanza. Pigwa deki kwanza huko, Alafu ulishe mwili wako hivi. Hivi umewahi kwenda mahala watu wakakupa high five? Seli zako za mwili, sawa, zitakupa high five vibaya sana. Utakuwa uko super super super. Nguvu zako za kike. Kuna wamama pia mna issue na nguvu za kike. Kuna wamama mnashindwa kufika si kileleni, si wapi wapi, sawa. Kuna mwanaume anatakiwa awepo hapa, lakini wewe uko sawa sawa pia. Kwa hiyo hizi bidhaa unazoziona hapa ukazitumia mara kwa mara if possible, kama sio kila siku, utakuja kuona a huge huge difference in your body. Hizi sio dawa, tumia kila siku. Hii ya leo unatumia, kesho unaacha. Pomstin Power wa mama, mnakuja si mnakuwa mnatapika, unatafuta mikate, unatafuta hiki, unatafuna hiki, unakula udongo. Kula Pomstin Power uone, kula Pomstin Power uone. Yaani hapa ni mtoto hatumwi dukani, hatumwi dukani. Nyie Forever mnaonisikia, mkatumia hizi product, hawa watoto mtakao wazaa, yaani mtajikuta wakati fulani serikali ya Tanzania yote ina watu waliotoka Forever, ina watoto waliozaliwa na watu wa Forever. Tunaelewana hapa? Kama kweli mnaipenda nchi, hebu tumieni hizi product muone zinazungumza zenyewe. Anza kidogo kidogo, kama huwezi kuziafford zote, kidogo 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 kidogo, you get there, na baadaye utaona vitu vingi sana vitabadilika mwilini mwako. Sasa kwa wale ambao mna shida na period, wadada, period yako inakusumbua sumbua, japo hii inasomeka ni Forever Kids, nyewe wenye matatizo ya period, tumia Forever Kids uone, za kutafuna tu. Kwa hiyo mtoto anatafuna nyumbani, wale watoto wanaokojoa vitandani, si darasani unataka awe kipanga, mtoto hali sawa sawa, mpe Forever Kids uone, uone mtoto atakula vibaya sana. Wewe mwenyewe pia mama, itakusaidia kuhakikisha hormones zako ziko sawa, hiyo period haitakusumbua tena. Haya, ukiweza ongeza na lithium basi uone, tuone hiyo period yako inayokuja mwezi ujao itakuwaje. Anza kutumia hizi uone ngozi yako kwanza itakavyokuwa iko sawa sawa, kinga yako ya mwili itakavyokuwa iko sawa sawa, kwa sababu inahakikisha kwamba hata hivyo vyakula unavyokula kula huko manini, blood sugar yako inakuwa iko under control. Mungu akusaidie nini sasa? Nazungumzia mahormonal imbalance wa mama mnaohangaika na period. Kula Royal Jelly tena ya kulamba tu hii, unalamba tu uone. Hapa nazungumzia wenye challenge na period. Sasa Mungu akupe nini? Mungu akupe nini? Alafu ongezea na Light Ultra Vanilla. Maana wakati mwingine hii lishe hii wadada, lishe inakuwa ni shida. Naenda Coco Beach unapiga miogo pale, nyumbani unakaanga chips yai, si ndio? Imetoka hiyo. Asubuhi chapati na chai ya rangi imetoka hiyo. Hamna lishe umekula hapo. Hata ukaokoteza tunda si la wapi la wapi, matunda ya wapi umeyalima wewe? Hapana. Kwa hiyo wakati mwingine tu lishe ndio inasababisha mambo yote hayo. Mwili huu unahitaji protein ya kutosha ya maana. Sasa protein tunayokula most of the time inatokana na animal. You see now, tunaongeza macholesterol mwilini. Tuko pamoja hapo? Hebu watafute wanyama. Unajua wanyama wanaumwa mara kwa mara. Whatever magonjwa they are having huko ndo tunakula. Kuna mtu kanichekesha hapa. Kanichekesha asubuhi ya leo, Mungu wangu. Sasa wale ambao mnakula sasa hivi mtaniwia radhi. Alimuona kuku wake alikuwa anataka kumeza kama nyoka fulani hivi. Kuna wale nyoka wanakuwa hawana, ni jamii ya nyoka, hawana kichwa wale, wana mbele wala nyuma. Basi kuku kammeza mzima mzima yule. Wenzake wakati wanataka kumnyang'anya akammeza. Kumbe mnawasemaga Wachina wanakula nyoka. Hawana kuku wetu wa kienyeji wanakula vyote huko. Nyie mnaokula kuku, ndio maana nikasema mwie radhi hapa. Na wewe unaitaka kupungua unayekula kuku, kama uko blood group B na kuku. Mungu wangu. Anyway, sasa ukaongeza na Vitolize for women, wewe ambayo unasumbuka na period. Ongeza na Vitolize for uone basi. Hizi bidhaa ukazitumia, zitakushukuru sana kwamba thank God ulitununua na ukatutumia, na utaona tofauti kubwa sana mwilini mwako. Nyie mnaosumbuka na ma UTI, use this product.
Basi ongeza na either one of the drink, whether ni aloe au berry nectar, tumia alafu uone kitakachotokea huko. Kwa hiyo hii ni bidhaa ambazo najaribu kukusaidieni muweze kujua. Sasa bado niko na wamama. Mwanamke hujakamilika kama hujatumia hii sabuni hapa. Hapa ni kuhusu shangazi. Mna mtu anaitwa shangazi kwenye mwili wenu, si ndio? Hiyo sabuni unayoiona, kwanza ngozi yako tu, ngozi yako itakuwa nyororo nyororo. Na huyo shangazi je? Na huyo shangazi je? Wadada, kama uko Forever na utumii sabuni, haya, shangazi huyo, shangazi huyo, jamani, shangazi Forever, shangazi. Wamama, nadhani tunaelewana. Najaribu kuzungumza lugha ambazo mnazielewa. Sabuni nyingine ambayo unaweza ukaitumia, of course hata wanaume tunatumia. Mimi nazo zote bafuni hizi. Kuna siku natumia hii, kuna siku natumia ile, depending na muda niko nayo, kwa sababu nisingependa ngozi yangu iwe ina mkwaruzo kama ngozi ya mamba. Wanaume zenu wapeni hizi watumie, halafu muone. Wapeni watu zawadi avocado soap, muone kitakachotokea. Sababu mwili sio tu ndani na nje pia. Inabidi na nje nako tulishe. Na si hivyo tu pia, kwani nguo za ndani tunafua na nini? Hivi unajua hizi nguo zetu za ndani sabuni tunazofulia zinakuwa zina kemikali. Halafu wamama mnavaa tena nguo za ndani zenye uliofulia kemikali. What do you expect? Kwa hiyo mbali na kutumia hii sabuni kwa ajili ya kuosha vyombo, kupigia deki, ondosha vitu vingine vyote ulivyonavyo ndani ya nyumba ambavyo vinaitwa ni sabuni vya jikoni whatever, replace na MPD, alafu uone nguo zako zitakavyokushukuru, kwa sababu kuna aloe vera ndani humo, antibacterial, antiviral. So whatever hizi nguo mpya umenunua, fua uone, si kuna damu, si nguo za watoto, si vitu gani, fua hizi uone. Kwa hiyo nimeunganisha hii kwa sababu wamama mko very vulnerable sana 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 sana. Bado niko na wamama hapa, niko na wamama. Hizo nywele hizo, so unataka nywele zako zipumue sawa sawa, unataka nywele zako zipumue sawa sawa, zitereze kana kwamba umemshika nyoka anateleza fulani. Hebu saidia hiyo scalp yako hiyo mnaita sijui manini hiyo nani yako ya kichwa ifunguke, hewa ingie, nywele zako ziweze kuwa manageable, ziwe very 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 soft, very very soft, iwe ni rahisi kutengeneza design yoyote unaitaka. Wadada wa Forever, kama unanisikia hapa, uko Forever na utumii shampoo ya Forever na utumii conditioner, nenda nayo popote huko kwenye masaluni uone, watakushukuru sana na nywele zako zitakushukuru. Sasa ukala na bidhaa nilizozizungumza hapo, hamna za nywele kipilipili, hamna sucha nani, unakuwa uko super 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 super. Narudi kwako mama sasa. Jamani, mwanamke nyinyi Mungu alivyowaumbeni amewapa ngozi fulani ya soft, lakini wako wamama na ngozi ya tofauti kabisa, imefubaa. Uhitaji kutafuta jiwe la kusugua ngozi yako. Wewe sio kenge, wewe sio mamba. Hiyo ngozi inahitaji scrub ili ngozi yako iwe smooth, tuondoshe dead skin. Ngozi ya binadamu inatengenezeka mpya, inakuja kati ya siku 21 na 28, lakini kwa sababu ya mapollution, ma stress, kutokula sawasawa, kwa unajikuta ngozi ina pile up. Kwa usafishe mwili wako wote, sio uso peke yake, lakini pia na sehemu nyingine ya mwili, mwili wako utakushukuru. Hii tunatumia wote, mwanamke, mwanaume. Wamama ninyi ambao mna vitu si mna stretch marks, unataka uwe na ngozi nyororo. Ngozi inatakiwa ilishwe ndani, unakula na nje inatakiwa ilishwe. Sasa hii itakusaidia kuwa na ngozi very very soft, na sio kuwa soft peke yake, pia unakuwa una shine. Sio mtu anakupiga tochi mwanga unapotea, tunataka mwanga urudi, kuwa na reflection fulani hivi. Tunaelewana mama hapa? Itakusaidia pia kuondokana na hayo ma stretch marks uko nayo. Hata watoto wachanga pia mnaweza mkawapaka, inawasaidia vizuri sana. Mbali na hiyo, kuna watu wanapata makansa ya maziwa jamani, wanamkata ziwa kansa.
Product nyingi ambazo watu wanazitumia huko mitaani zina chemical kibao ambazo zinaharibu mwili. Unapaka kitu kwenye kwapa lako alafu unazibwa. Hebu tuchukue simenti tukuziba hapo tuone kinachotokea. Kwa hiyo ukatumia hii deodorant unayoiona hapa, itahakikisha haizibi pores zako kwenye kwapa lako. Hata shati yako ukiiona, si gauni lako na nini, hamna rangi rangi ile, si ramani ya Kigoma, ramani ya Ujiji ya wapi, hutaiona pale. Kwa wale ambao mko wanene sana kiasi kwamba mapaja yanagusana na kuna weusi kwenye mapaja, ipake hiyo. Wale ambao tunakaa sehemu kuna mbu sana na nini, unaweza ukaipaka pia hiyo kwenye miguu yako, mbu akasogea mbali. Jamani, kansa mpaka wanasema una kansa inachukua muda mrefu. Kwa hiyo tuangalie vitu tunavyovitumia. Hawa watoto wadogo jamani, tuwape hizi watumie, ziwasaidie. Mabinti hawa tuwape ziwasaidie. Kwa maana nadhani nimezungumza vya kutosha upande huo, naomba nije upande wa kina baba. Sasa nazungumza kama mtu ambaye nimezitumia hizi product kwa muda mrefu, mwaka wa 17 sasa. Kwa hiyo naelewa umuhimu wake, na si hivyo tu, pia kwa baba. Kama kuna mwanaume unanisikiliza hapa, kama ndo ulaji wenyewe tuliouzungumza hapo, unakula hiki unakula kile, umepiga ugali sasa hivi, umepiga wali, hebu niambie, unavuta sigara, unakunywa pombe, hufanyi mazoezi, hulali, una mastress kibao, unakula dawa za hospitali, unategemea nini? Kwa hiyo wanaume, kuna umri tukifika, kuna kitu ndani mwetu kinaitwa tezi dume. Na watu wengi sasa, wengine hata kuanzia miaka 30 na kitu huko tayari tatizo limeanza. Dalili zake ni mkojo unaanza kutoka kidogo kidogo, unakojoa mara kwa mara, unaanza kuwa mvivu na tendo la ndoa. Hivi ninavyozungumza hapa, wanaume wengi tendo la ndoa ni shughuli, wanasema kazi si vitu gani. Sio kweli, kuna tatizo mahala, tatizo lishaanza kwenye mwili wako. Kwa hiyo mwisho wa siku usipokuwa makini, unaweza ukajikuta uko hospitali. Sawa, siku hizi wanasema wanaweza wakakupima damu wakajua ikoje. Nikwambie, asikudanganye mtu. Ukishaenda kwa daktari unasema una shida na kukojoa na nini, atakuingizia kidole. Wanaume mnaonisikiliza hapa, wewe si unaumwa, huwezi ukampangia daktari akutibu namna gani. Yeye ataamua the easiest way ni kukuingizia kidole. Mwanaume gani angependa aingiziwe kidole? Wamama mnaonisikiliza hapa, ungependa mmeo aingiziwe kidole? Kwa hiyo ni vizuri mkayajua haya kwamba ili tuweze kuacha mwili ufanye kazi vizuri, tuangalie nguo tunazozivaa. Tuvae nguo zinazopitisha hewa, nguo za ndani cotton. Ukilala usiku basi ikiwezekana basi kama una night dress basi ulale kama ulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, hewa ingie. Kutwa nzima umejibana bana. Nyie mnaoendesha baiskeli sana, baiskeli hii mnaweka makompyuta kwenye mapaja yenu hapa, ni challenge hiyo. Mnaokunywa pombe, mnaovuta sigara, msiofanya mazoezi, mnaokaa muda mrefu. Sitting is the new smoking. Kama unakaa mahala kwa lisali moja, umejikalia tu hapo ufanye nini? You are in trouble. Baadaye utapata tabu. Hizi picha na kuonyesha kukukumbusha ni kitu gani kinaweza kutokea, asikudanganye mtu. Uende Marekani, uende wapi, watakupima damu ndio, watakuwekea kidole, watakuwekea kidole. Sasa hili tuweke mwili wetu sawa, tuweze kufunction sawa sawa. Kuna product inaitwa Matimaka, kuna mlima unaitwa Kitonga, kuna mlima unaitwa Kitonga, kuna gari zinashindwa kupanda. Kwa hiyo wababa mnaonisikiliza hapa, lishe yetu ni mbovu, tunakula vitu vya ajabu ajabu sana. Jitahidi sana kila siku unakula product inaitwa Matimaka. Ukiweza kula vidonge viwili, ukitaka hata vinne mpaka sita unaweza kunywa kwa siku kutokana na uhitaji. Naomba nitoe angalizo, naomba nitoe angalizo, usishangae baadaye ikawa shughuli hapo ndani hapashikiki. Ni vumbi tu pale ndani hapashikiki. Sasa ukiona unatumia bado mambo hayako sawa sawa, ulishaona gari imewaka alafu baadaye inazimika. Kuna baadhi ya wababa wanazimika. Sasa ikahappen ukazimika, si utatokaje huko ndani? Nenda katafute product inaitwa Forever Active Boost Fab. Hebu ipige hiyo. Ni sawa na gari ambayo imezimika, si wanaisukuma. Sasa umekula Matimaka huko unaona bado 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 plug zina miss, hazichomi sawa sawa.
Basi piga Forever Fab hapo ikusaidie. Hapo inakupa mastuzi hapo. Sawa, lakini ukitaka masafa marefu sasa kuna makombola yanaenda mbali. Sasa wewe plus uone moto wake, uone moto wake. Mbali na kukusaidia kuhakikisha uko active, system yako ya mwili upande wa damu kuzunguka inazunguka sawa sawa, energy ya kutosha hapo, basi weka na Aji Plus. Unaweza ukanywa kinani kimoja asubuhi tu, na unaweza ukanywa viwili. Kama hali ni mbaya sana, unaweza ukanywa viwili. Unaweka tu kwenye glasi, unakoroga, unakunywa. Hii hata wamama inakusaidieni pia kuhakikisha mzunguko wa damu unaenda sawa sawa. Sasa mbali na kupiga hiyo matimaka ambayo nimekuonyesha hapo, ukaongeza na Vitalize for Men, ukaongeza na aloe vera gel. Wewe mwanamume unanisikiliza hapa, mtoto hatumwi dukani, mtoto hatumwi dukani. Hizi ni bidhaa ambazo zitakusaidia wewe kuhakikisha kwamba uko sawa sawa. Halafu ukaongeza na bee pollen sasa. Msisahau bee pollen, msisahau bee pollen ina protein ya kutosha. Inakuongezea endurance. Sawa? Shaona gari inabadilisha gia, inakwenda kubadilisha gia, inakwenda tu. Kwa hiyo unajikuta hapa umesheneza. Kama ni timu ya mpira hapo wameenea. Huku Ronaldo, huku nani, huku nani, mambo yanaenda moto moto, mambo bam bam. Wanaume mnaonisikiliza hapa, naomba usaidie mwili wako kuweka sawa sawa. Sasa ukitaka uwe sawa zaidi, basi unaweza ukaongeza pia na Vital for Men. Mbali na product nilizokuonyesha hapo, kuna baadhi ya products ziko kwenye hii package itakusaidia kuhakikisha kinga yako ya mwili iko sawa sawa. Hii wote ambao tunahitaji kuweka kinga ya mwili sawa, uwe mwanaume uwe mwanamke, hiyo package inaitwa Vital 5. Kuna bidhaa za aina tano huko ndani, unaweza ukaziongeza na hizi nyingine mbili unazoziona hapo. Hiyo nyingine ni garlic na hiyo nyingine ni bee propolis, kuhakikisha kwamba fence yako ya defense mechanism iko sawa sawa. Hamna mtu ataweza kuruka fence hapo. Kinga yako iko sawa sawa. Ukalala masaa yako yasiyopungua 7, ukaacha kula masukari sukari, ukapunguza kula macarbohydrates, ukafanya mazoezi, tuko sawa hapo? Nakwambia, na ukaacha kula hayo ma junk food. I can assure you, labda tu ajali ndio itakupeleka hospitali. Mwili unakuwa unaweza kufight vibaya sana na kuweza kuweka katika situation nzuri. Sasa kuna baadhi ya product ambazo pia mimi nazungumza from my personal experience. Mwaka jana nilienda kupanda mlima Kilimanjaro na nilikuwa sijui hasa, kwa hiyo nilikimbia kimbia sana. Nilivyokimbia kimbia sana, goti langu la kushoto likaanza kuleta shida. Nilishindwa kabisa kurudi nyumbani, kwa hiyo nikawa nachechemea kabisa, nashindwa hata kulala kitandani, kuamka kwenda shida, kwenda toilet shida. Nikajua hapa ndoto yangu ya kupanda mlima Kilimanjaro ndio imekufa hivyo. Ili ni disturb kidogo, lakini nikatumia Forever Freedom. Nilitumia Forever Freedom, nilinunua katoni nzima ziko 12. Baada ya chupa ya tatu tu tayari nikaanza kutembea sawa sawa. Mlima nimeupanda, sijasikia chochote. Hivi ninavyozungumza niko super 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 super. Fluid yangu imerudi, ilishapungua kwenye goti langu la kushoto. Kwa hiyo wababa, wamama mnaonisikiliza hapa, kama una umri wa miaka 40 and above, ningekushauri badala ya kunywa aloe vera gel basi huwe unakunywa Forever Freedom kuhakikisha kwamba mifupa yako unailisha kitu kinachotakikana. Mbali na hiyo, calcium. Tumieni calcium pia. Sasa hii calcium unapokuwa na umri mkubwa unahitaji nyingi zaidi, na wamama nyie ambao mko kwenye menopause ndo zaidi unahitaji hasa. Kwa hiyo hizi ni product tatu ambazo kama unataka kuhakikisha kwamba joint zako ziko sawa, uti wako wa mgongo uko sawa sawa, meno yako yako sawa, mifupa iko very strong, tumia hizi product zitakusaidia. Sasa utasema hai, Forever Freedom bei kubwa, si vitu gani? No, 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 it's not true. Hivi mimi nisingetumia, labda ningekuwa labda natumia magongo sasa. Hivi ni watu wangapi wazazi wetu wanatembea kwenye wheelchair? Ungependa mzazi wako awe kwenye wheelchair?
Kwa nini usimsaidie akaanza kutumia hizi product? Prevention is better than cure. Mbali na hiyo calcium ambayo naizungumza hapa, hivi mnaelewa kwamba vitamini D ni kitu muhimu sana inapokuja kwenye kinga ya mwili, inapokuja kwenye habari ya moyo, mnaelewa hivyo? Kwa hiyo ningewashauri hii, nakupeni latest information. Juzi tu hapo watu wamekama na wamefanya research ya kutosha, wanasema wale ambao mnakuwa na attention disorder, kumbe ni lack of vitamin D tu inachangia kufanya uwe na attention disorder. Unafanya hiki hujamaliza, unaanza hiki hujamaliza, si hivyo? You see? Kunywa, kula calcium. Sasa tuna product nyingine of course kwa wanaume, ile inaitwa Vitalize for Men. Kuna vitamini D pia kule. Sasa ukatumia na hii sambamba na hiyo, Mungu akupe nini? Kwa hiyo inakusaidieni wamama ili uweze kufunction sawasawa, kutambua vitu. Tumia vitamin D ambayo tunaipata kwenye kasha. Use it. Mimi natumia kila siku. Unaweza kula vidonge 4, unaweza kula vidonge 6 kutokana na mahitaji. Hii mnayoiona kwenye package za Forever imeandikwa ni minimum requirements. Miili yetu hii inatofautiana. Bado niko na vitamin D. Unapokuwa na low level ya vitamin D mwilini inaongeza machallenge mengi. Kuna watoto wengi, kuna watu wengi, si mnaita autism, wanapata migraine, kichwa kinauma, kichwa kinauma na matatizo ya uzeeni. Jamani, tuwape wazazi wetu au waume zetu, tuwape watumie, wake zetu watumie. Kashamu hii is very unique, ni very unique, itaweza kukusaidia kukuweka sawa sawa. Kwa najaribu kusisitiza umuhimu wa kutumia hizi product. Ni muhimu sana sana sana. Hiyo vitamini D, brain yako itakusifu, seli zako zitakusifu kwamba thank you for feeding us. Zinatakiwa zifunction. Si mnataka muwe vipanga? Basi kula calcium, kula calcium kule utapata vitamin D vya kutosha. Na si hivyo tu pia, ndo maana wameiweka kwenye Vitalize for Men kwa sababu ni anti-inflammatory, inasaidia ku get rid of uvimbe. Kale ka prostate gland kanakuwa kana enlarge. Wamama mnakuwa na vimbe kibao, ma fibroids na nini, vitamin D na play part kubwa. Sasa unavipata wapi? Na most of the time wengi hatukai hata huko juani. Most of the time tumevaa nguo, tunakaa ndani, AC, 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 AC. Mwisho wa siku tunakuwa na deficiency kubwa ya vitamin D. Ndio maana kuna baadhi ya watu mafua yaishi, watoto mafua yaishi ndani ya nyumba, mnawafungia ndani, mwisho wa siku what happens? Kwa hiyo najaribu tu kukusaidieni kwamba hizi bidhaa tunazo, tuzitumie. Tuzitumie ili tuweze kuwa vipanga, tuweze kujua vitu vingi. Unasoma hiki kinakaa, hii kusahau sahau kunakuwa kunapungua. Kwa hiyo I'm trying to help you guys so that you can really understand umuhimu wa kutumia product. Naomba tu ni quote kitu kimoja hapa. Kule Marekani 40% ya watu wazima wa kule wana matatizo, wana deficiency ya vitamin D. 40% ya watu wazima wa Marekani wana deficiency ya vitamin D. Lakini wakasema pia 82% ya hao watu ni black. Sisi ni weusi kama black Americans. Haya, mtasema sisi huko Afrika jua linawaka sana. Si muda wote tuko juani, sio muda wote tuko juani, naelewa hivyo. Na sisi weusi mpaka vitamin D inaingia kutoka juani, inabidi ukae muda mrefu sana juani huko. Na wanashauri ikiwezekana hata 40% ya mwili wako iwe wazi ili angalau upate hapo. We don't do that. Sasa kama huyawezi hayo, basi kula calcium ambayo ina vitamin D hapo. Kwa hiyo nadhani nimegusa vya kutosha na kuja kwenye vitamin C. Nyie mnaonisikia hapa au often tunakula vitamin C vya kutosha. Sawa, mna matunda mmenunua, siku na maembe hapa nimenunua. Hayo maembe yenyewe unajua yameiviwa wapi? Yamechumwa mabichi, yakafukiwa ardhini, washa moto, wanalazimisha kuiva. Matunda haya tunayokula si machungwa, si wapi, yanachumwa yakiwa mabichi. Kwa unakuta hata hiyo vitamin haviko. Sasa tunafanyaje? Na unajua umuhimu wa vitamin C. Hiyo mifupa yako inahitaji vitamin C. Meno yako yanahitaji vitamin C.
Ngozi yako inahitaji vitamin C. Immune system yako inahitaji vitamin C. Kwa hiyo ni vizuri mkajua umuhimu wa kutumia vitamin C, kwa sababu unapokuwa na upungufu wa vitamin C utapata a lot of health issues, a lot of health issues. Na wengine inaenda extreme, naanza kupata vipele visivyoisha, ngozi inachubuka chubuka. Kuna watu nadhani, angalia kucha zako, kama unaona ngozi inaachia achia, that's the challenge. Unapata kidonda kinachelewa kupona, it's the challenge. You see, watu wanaanza kukupa shikamoo zisizokuwa na msingi, marinko zina nini, damu iko, unaumia damu hiyo na nini. Use vitamin C vikusaidie vya kutosha. Sasa tuna product ipo, we don't use it. Naomba ikiwezekana hiyo vitamin C, products zetu nyingi zina vitamin C nyingi sana. Wamama, tumia vitamin C kadri unavyoweza, tafuna kadri unavyoweza. Nawapa challenge, siku ukipata mafua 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 kabisa, provided wewe sio blood group A, sawa? Maana blood group A wana issue na vitamin C, akizidisha miligramu 1000 tu tayari anajisikia vibaya, tumboni kwake kule kuna vimba. Sasa tafuna hizo vitamin C mpaka utakapojisikia vibaya. Kama una mafua mpaka jioni ataenda zake, yataenda zake. Ndio maana wakati wa corona hapa na vitamin C, na vitamin C. Kwa nini usubiri mpaka corona ije ndio utafute vitamin C? You have the product, use it. Kwa hiyo nakushaurini, hamna product wanatengeneza kwa ajili ya ngozi kusio na vitamin C. Tumieni vitamin C, ni muhimu sana, seli zako zitakushukuru sana. Forever hawa wametupa product za kutosha, za kutosha. Kwa najaribu kwenda tofauti tofauti, karibu niweze kugusa bidhaa zote, maana tunatofautiana uelewa, tunatofautiana uelewa. Wamama, hii product uwe nayo kwenye begi yako, kwa sababu ni first aid. Mbali na kuwa na first aid, uking'atwa, si umewashwa, si umefanyaje, it helps. Unaweza ukaitumia pia kutengeneza design ya nywele yako unayotaka utengeneze. Wakaka pia, nenda nayo kwenye kunyoa nywele zako, itumie, sawa. Unaweza ukatumia hata kushevu pia, wale miguu imepasuka pasuka, mapele ya usoni yale, whatever, use it and see. Uvimbe, vidonda, use it. Jino linakuuma, huna product yoyote jirani hapo ya Forever, unaweza ukaweka kwenye jino ikakusaidia. Tumbo linauma, ndo product pekee iko kwenye chubu, unaweza kumeza pia. Sio mnayajua hayo? Sasa kwa ninyi msiojua kuitumia, ikishaisha usitupe, kata na mkasi hapo katikati, imejaa ya kutosha. Kwa wale ambao mna wapenzi wenu huko, baada ya kukuandaa uwe tayari, bado uko dry dry, tumia hii, inakusaidia kama lubricant, inakusaidia sana sana sana. Unaenda washroom kule, choo kimechafuka kile cha kukaa, unaogopa kukaa sina nini, toa kiasi, wipe kwenye toilet seat pale, kaa, itakusaidia, itakuweka sawa. Ni product you need, you must have it. Uwe nayo ndani ya nyumba yako na utembee nayo kama first aid huko barabarani. Product nyingine ambayo wamama, mbali na kutengeneza ngozi, wote mnaotafuta ngozi soft, angalia ngozi ya kwenye magoti yako na kwenye makalio, sina kwaruza. Angalia miguu yako, sina chana cha ndoo inachana socks, na nguo zingine watu wanachana nguo za ndani zinachanika kabisa kwenye makalio. Hii inakusaidia kulainisha ngozi yoyote ambayo iko very dry, kidonda chote cha zamani. Wamama pia, mbali na kukusaidia kukuweka soft, wale ambao boobs zenu tayari ziko kama kanda mbili, wadada mnanisikia hapa, paka kwenye boobs zako, paka mara kwa mara, ina tighten ngozi, hazitasimama kama msumari, zitakaa shape sawa sawa. Ukajisefu, umevaa t-shirt, watu watasema wow, saa 6 hiyo, kumbe watoto watatu wanne wamenyonya hapo. Kwa hiyo najaribu kuwapeni vitu extra hapo muweze kujua matumizi yake. Ni nzito kidogo hii, sawa, lakini pia ukaitumia kwenye ngozi yako, nimezungumza, itakuwa very soft, na pia miguu yako itakuwa very very soft. Kuna watu inawakubali sana wakitumia usoni sana sana. Sasa sijui wewe uso wako ni wa namna gani, lakini pia kwa wamama ambao unapenda upake ngozi yako iwe sawasawa, isionekane kama umepaka, au unataka tu kumoisturize your skin, au una shida na hii mnaita ma stretch marks. Hii ni moja ya product ambayo inasaidia pia kuhakikisha stretch marks zako zinaenda zake, na wamama hamzipendi. Kati ya product ambayo wamama you must have kwenye begi yako ni sunscreen. Hii sunscreen hii It's very unique. Hivi unajua kwamba wale mnaoenda kuogelea, ukipaka hii baada ya muda ukaenda zako kuogelea, unajua unaweza ukakaa huko majini kwa dakika 80. Dakika 80 huko majini na bado maji hajaingia kwenye ngozi yako. Tunaooga kwenye swimming pool, tunaooga kwenye bahari huko, kuna uchafu sana. Paka hikusaidie kukuprotect. Mbali na hiyo, inafanya ngozi yako inakuwa soft, soft, soft. Wamama, ukiipaka kadri muda unavyokuwa unaenda ndo unazidi kuwa soft na kushine fulani, unakuwa very very soft. Kwa hiyo mbali na kuprotect na mionzi mibaya ya jua, kuna mionzi mibaya inaitwa UVA ambao inatupiga sana huku mtaani. Hilo jua unaloliona 95% ya radiation inatoka huko ni UVA. Unaweza ukapata kansa, mnasema uzee si wapi wapi, inakusaidia kuprotect your skin. Wale ambao sehemu zenu za macho hapa mmeanza kupata marinkles, sunscreen itakusaidia. Wamama, tumieni kila siku hii. Wale mnaoenda kupanda mlima Kilimanjaro, unaenda mahali ni jua, jua linawaka, use it and see what's gonna happen. You must have it. Na uzuri zaidi ina kitu wanaita sun protection factor yake namba 30. Maana yake ni kwamba ngozi yako imesiribwa 30 times. Sio, mnanielewa hapa? Ngozi yako inasiribwa 30 times. Kama ni kurasa, basi hesabu kurasa 30, ya kwanza, ya pili, ya tatu, 30, ngozi yako imesiribwa hivyo. Kwa naomba muielewe hiyo. Pia mkumbuke tunahitaji jua litupige, lakini unapokwenda kwenye maeneo ambayo either kuogelea majini, swimming pool, baharini, au unaenda kupanda mlima Kilimanjaro, make sure you have it. Product nyingine ambayo of course you need to have it in your bag, wa mama, wa kaka, ni hii inaitwa Aloe Lip, kuhakikisha lip zako ziko sawa sawa. Wa mama, najua mnatumia lipstick. Yes, kama uko nyumbani na una pete ya dhahabu, naomba uzitoe hizo lipstick zako, pakaza katikati ya kiganja chako hapa kwenye mkono wako, mduara duara fulani hivi, and then chukua hiyo pete yako, zungushia hapo kwa dakika kama moja hivi, katani kukawa kweusi, basi hizo lipstick zako naomba uzitupe, kwa sababu zina kemikali ambayo itakuja kukuletea kansa. Ni swala la wakati tu. Tunakupenda sana, ndio maana tunapeana elimu kama hii. Sasa hii ni Aloe Lip, tunatumia wote, watoto, watu wazima, plus wale ambao wana shida na kitu wanaita bawasiri. Bawasiri maana yake kwamba wewe hutumii mboga mboga za kutosha, huna fiber ya kutosha, hunywi maji ya kutosha, kwa hiyo umekuwa unaweka choo muda mrefu sana, ndio inakuletea shida huko. Sasa hii inakusaidia kuondosha hizo wanaita hemorrhoids. Okay? Sasa inabidi uwe navyo viwili, uwezekano unakuwa nacho kimoja hicho mdomoni, hicho hicho unaweka huko kwenye sehemu yako ya haja kubwa. You need to have it. Inasaidia pia in case emergency, umeumia, unapaka kwenye ndani yako, kama ni kidonda damu inatoka ina stop. Umeumwa sijui na mbu, sijui na mdudu gani, unaweka ina stop. You must have it. Watoto tuwape hizi na watu wazima tutembee nazo hizi, zinasaidia. Na product ya mwisho hapa ambayo ningependa nizungumze ni hii inaitwa tooth gel. Tooth gel. Bahati mbaya wengi wetu tunatumia hizi product ziko madukani huko, tunanunua tu kwa sababu ya kununua, lakini ukienda kusoma wameandika do not swallow, usimeze. Kwa nini? Kule ndani kuna chemical ambazo zinatuletea kansa. Naomba msisahau hiyo, na ndio maana wameweka warning kwa watoto chini ya miaka 6 watumie chini ya usimamizi wa mzazi, ili anaposwaki kule unamwambia tema tema tema. Sasa hii haina hiyo fluoride. Sasa bahati mbaya si wote tunapata nafasi ya kusoma soma na kujua madhara ya fluoride. Dawa nyingi za meno zilizoko mtaani huko zina fluoride, wameweka warning na tunameza kila siku. Hata kama utasema umezi, kwenye kinywa chako kuna sehemu ziko wazi zinaenda huko, zinaenda kidogo kidogo, mwisho wa siku unajikuta unaanza kutembea mgongo umepinda, mifupa inaanza inapuputika hivyo, namwambia basi pingili yangu sio imekuwaje, sio vitu gani, you see, baadaye kansa kansa kansa. Siku ukapata kansa ndio utaelewa ninachokizungumza hapa. Hivi ninavyozungumza kuna watu tayari, kuna mtu namfahamu Nilimshauri muda mrefu tu atumie hizi product akabeza. Sasa hivi ana battle na cancer. Ukimuona alivyo mrembo you won't believe it. Ana miaka tu 30 maskini. Hebu niambie. Alafu anahangaika na cancer. Kwa hiyo wamama, wababa mnanisikia hapa, usifanye mchezo na afya yako. Kwa hiyo in short nilitaka tu kuzungumza mpaka hapo. Sasa hivi ni saa ngapi? Saa 3 nadhani. Sasa labda niangalie kama kuna maswali hapa yapo niweze kusaidia kuyajibu. Maana sitaki nizungumze sana, maana tuna leo, tuna siku nyingine, tuna siku nyingine. So I don't want just talk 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 talk. Kwa hiyo kama mna maswali hapa, natafuta maswali hapa, naangalia maswali hapa. Wapi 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 wapi? Maswali maswali maswali. Maswali hapa sioni maswali hapa. Mwingine alisema hamna sauti. Mbona waliniambia sauti ipo? Haya, natafuta maswali, tupo ndani tayari, sisikii, hatari sana. Haya, nashindwa kusikia sauti. Haya, natafuta maswali hapa, sioni maswali, sioni maswali, sioni maswali hapa. Sioni maswali, natafuta maswali hapa, niko kwenye chat hapa, naangalia chat zilizoko hapa, sioni. Kama mna maswali muulize. Mimi hupata shida maumivu tumboni nitumiapo kasha, nimejaribu mara kadhaa nashindwa kumaliza chupa. Sasa kasha mnaweza ukaipata kwa njia nyingi. Wewe ambaye unaitwa Amina Akida, unaweza ukatumia Light Ultra Vanilla, kule ipo sawa. Kula mboga mboga kwa wingi basi tuone, na sana sana ningeshauri Amina, anza na C9 kwanza basi tuone. Anza C9, inaweza kuwa tu mambo haijakaa sawa, kuna vitu huna vya kutosha, ndio maana calcium inashindwa kuwa absorbed. Acha kula ma animal protein. Maana wakati mwingine mnabugia maziwa maziwa maziwa. Kama unatafuta kansa, endelea kunywa maziwa, utakipata cha moto siku moja. Kwa hiyo Amina, anza kufanya C9 kwanza, sawa, alafu ule zaidi mboga mboga kwa wingi, achana na animal protein, achana na nyama, maziwa, si nini, mayai, achana na hivyo vyakula vya makaratasi, anza C9 alafu tuone. Calcium unahitaji Amina, unahitaji sana, asikudanganye mtu. Otherwise hayo meno yakupuputika, sawa, hata nywele zako zitakuwa za ajabu ajabu tu. Okay, nadhani nimekujibu hapo. Jelly tube iko super sana, ya super kabisa, tembea nayo tu. Naenda maswali hapa. Wanaume mmesikia matumizi ya aloe vera? Wamesikia. Ehe, mwingine hapa sioni maswali. Natafuta maswali hapa nikusaidieni kujibu. Natafuta maswali, sioni maswali hapa. Okay, mwingine Emmanuel anasema anafikiria siku nyingine meeting ikiandaliwa uje muda uweke na mwisho wa meeting ili muda apange ratiba vizuri. Si saa 3 sasa, tumeanza saa 2, saa 3 sasa. Just one hour, Bwana Emmanuel. Yaani one hour tumekuwa shida. Tumeanza saa 2, saa hizi saa 3. I've spoken for one hour. Hamna shida. Hata wale Noah aliowaambia, Noah aliambiwa atengeneze safina, akawaambia waingie na watu walilalamika. Kwa hiyo it's not a problem. Bwana analalamika, anasema siku nyingine mseme mnamaliza saa ngapi. After all iko recorded, kwa hiyo hata ukiacha utakuja kusikiliza siku nyingine. Yeah, mtu anauliza meeting nyingine lini? Pangeni siku nyingine tujulishwe mapema. Haya, then yeah, sioni maswali hapa, sioni maswali. Mtu anauliza vipi kuhusu kisukari? Jamani, wale ambao mnauliza maswali kuhusu kisukari, kisukari is very simple. Mtu yoyote ambaye anasema ana kisukari, sawa, aache kutumia animal protein, mayai, maziwa, nyama, aachane nayo, sawa, aachane nayo kabisa, afanye mazoezi, apunguze kabisa kula macarbohydrates, apunguze, aache kula vyakula vya kukaanga, aache kunywa masoda soda, sawa. And then sasa mpe Super Green, mpe aloe vera gel, mpe Lithium Plus, Light Ultra Vanilla, okay? And then kingine nini hapo? Mpe Nature Made, alafu uone itakavyokuwa. Usawa aloe vera gel hapo. Akaacha hiyo animal protein, Itakuwa super, super kabisa. Ukamwongezea na Argi Plus, super. Kuna mtu hapa alikuwa tayari ana tezi dume, amehangaika nalo, alikuwa na kisukari, alikuwa na pressure. Ametumia tumia hapa, saizi sukari iko normal. Iko normal. Saizi anahangaika na pressure. Nguvu zake za kiume zimeanza kurudi. Think about that. Na walishamwambia afanye operation akakataa. You see now? Kwa hiyo unajua mwili ni wa mtu, eh? Madaktari, mwili ni wa kwetu sisi, si ndio tunaamua mfanye au msifanye. Kama ni kufa na kufa mimi, si ndio? Yeah. Kwa hiyo nadhani nimeizungumza hiyo habari ya sukari sio na nini. It's not a big deal. Aache tu kula hayo animal protein, aache mawanga hayo, atarudi kwenye sehemu yake. Provided anafanya mazoezi na vitu kama hivyo. Yeah. Sasa hapa mnaona mnataja magonjwa magonjwa, mimi I don't want to go into magonjwa. Hizi bidhaa ukazitumia, nimezungumza habari ya lifestyle in general. Ukazitumia mwili wako unarudi sehemu yake. Sasa mwili unapokuwa uko sawa sawa, ndo hayo magonjwa, kuna hiki, kuna hiki, hata huwezi kuyamaliza. Kwa sababu ukiweza kucontrol toxins, ukaulisha mwili wako nutrients zinazotakikana, ukaacha kula madawa madawa haya, you see now, ukafanya mazoezi yako ya kutosha, ukalala masaa yako yanayokuwa, mwili unarudi sehemu yake. Mwili unarudi sehemu yake. Kuhusu kisukari, mshauri mtu mwenye kidonda atumie bidhaa. Nimezungumza hapa habari ya vidonda. You see now? Kula vitamini C vya kutosha. Mna bidhaa hapa, zitumieni. Mtumie bidhaa muone. Eh? Unajua hamna ugonjwa unaingia kwenye mwili ambao uko sawa sawa. Swala ni seli zetu zifunction. Seli zako zinapo function sawa sawa, okay, na uingizi toxins, hamna ugonjwa utakaoingia hapo. Ni ajali tu utapata huko na nini. Hata akiingia sijui virus gani atadhibitiwa, ataondoka zake. You see now? Haya, nimezungumza habari ya uvimbe. Sasa unaniambia cyst ndio bidhaa. Nimezungumza habari ya uvimbe. Animal protein zote, nyewe mnaonisikiliza hapa. Animal protein zina cause inflammation. Zina cause inflammation. Animal protein zote mnaokula manyama hapo, si maziwa, makuku, manini, mayai, manini, uelewe. Animal protein zote zina cause inflammation. You see now? Kwa hiyo swala hapa ni kufanya mwili wako function. Hayo masukari, hizo sukari mnazokula, masoda. You see now? Mnakunywa pombe, si mayonnaise, si bourbon, mikate, si mandazi, vitu vyote hivyo. Kwa hiyo utasema sasa nile nini? Kula viazi, kula miogo, kula magimbi. Eh? Watu wazungu hao wametuletea vyakula vya ajabu ajabu, ndio maana kila siku tunaumwa. Kuna watu makamasi utafikiri kondoo, kila leo kamasi zinawadondoka. Sasa wewe unakunywa maziwa na kula manyama usitoke makamasi. Eh? Kinga ya mwili iko chini. Okay? Yeah. Kwa hiyo nadhani nimeangalia hapa maswali, swali mengine ya kawaida tu. Hizo ma blood group na nini nadhani siku nyingine. Anyways, nadhani muda unatosha sasa. Siku nyingine nadhani tutafanya hichi kipindi kama wakitaka. Jamani, mimi sipendi kuzungumza sana. Sijui Enos ananiambiaje huko. Sijui tufanyeje hapo. Mimi nadhani nimezungumza vya kutosha. Muda unatosha kabisa, too much is harmful, eh? Sawa. Haya leo nadhani yanakutosheni. Maswali haya watu wengi wakati mafua wafanyeje? Mafua jamani, wewe kula absorbent hapo, kula mboga mboga, kula matunda, nunua Pomsini Power, fanya mazoezi, sawa? Fanya mazoezi, lala masaa yako 7 8 ukiweza, alafu uone kitakachotokea. You see? Unajua nyinyi mnataka kwamba kunywa hii hapa ina solve hapa. Afya ya mtu jamani ni in totality. In totality, okay? Kwa hiyo nadhani watu wengi walikuwa busy, labda sina vitu gani. Vitu vyote nimevizungumza almost. Vitu vyote nimevizungumza. Mtu anauliza mbona ajibiwi? Si Obed aliuliza nini hapa? Haya, si mtoto mwenye udhaifu wa viungo. Sasa nimesema hebu mpeni huyo mtoto mnayosema na udhaifu wa viungo, mpe Forever Kids. Sawa? Mpe, mtengeneze Light Ultra Vanilla kama ana umri wa kuanza kula chakula. Okay? Alafu uone, mpe Bits and Peaches. Unajua hivi, mpeni bidhaa muone. Bidhaa zinafanya kazi sana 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 sana. You see? Hiyo UTI ni nini? Eh? UTI kwanza kuna mwambie hatumie, mpe huyo wa UTI atumie Pro B, mpe Pro B, mpe anywe hiyo Berry Nectar, anywe Pomstin Power, okay? Atumie hizo ma Ma nini, ma bee propolis. Okay? Swala ni kinga tu, kuweka kinga sawa sawa na kuhakikisha urine yake iko sawa sawa, anywe maji ya kutosha. Sasa tuone atakuwa nayo kwa muda gani. Ale mboga mboga zaidi, aache kula animal protein. Mnakula sana ma animal protein, a lot of toxins. Sasa mwili hiki kinakataa, hiki kinakataa, hiki kinakataa. Mwili unategemeana, tatizo moja linaleta lingine. Kwa hiyo hizi bidhaa sio dawa, use them. Nyie mnasubiri mnaumwa ndio mnatafuta suluhisho. No, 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 no. Kwa hiyo Aji Plus Matimaka vipi nikitumia hivi product mbili tu? Ni wewe utakavyoamua, mwili ni wa kwako. Mwili ni wa kwako. Sasa unatumia mbili tu, aloe vera gel je? Pro B vipi? Naomba uelewe kabla hujatumia hizo bidhaa zako kwamba natumia Aji Plus. Kwa nini unataka Aji Plus na kwa nini unataka Matimaka? Uwe na sababu ni kwa nini unataka kutumia. Alafu mtu aweze kukushauri kwamba kwa issue unayoitaka maybe ongeza na aloe vera gel. You see now? Kwa hiyo nadhani nimeajibu vya kutosha. Enos nadhani, ngoja nicheki na Enos hapa kama
Nipo leader.
nadhani tumalize kipindi au namna gani? Ah, okay. Okay. Haya.
Asante, asante sana leader kwa a very very powerful training, na naamini ya kwamba watu tumejifunza vitu vingi vingi na kwa watu wengi kweli kweli.
Yeah, huyu Ahmadi anasema mbona mnatuchanganya mara tunywe maziwa mara nyama. Mimi nimekueleza wewe animal protein zote, Hamadi, animal protein zote zinafanya blood inakuwa acidic. When the blood is acidic, sawa, cancer cells zina multiply, oxygen haingii kwenye cell. Sasa wewe ndio utaamua. Wewe kula nyama zako, kula nyama unavyoweza, kula mayai, kula makuku, kula. Kuna siku utaelewa tunayoyazungumza. Sasa tunakuchanganya wapi? Mimi sijasema uache, nimesema animal protein zinafanyaje mwilini mwako, you decide. Maisha ni ya kwako. Hamna mtu anakupangia ule nini, you decide. Sisi hapa tunapeana elimu tu. Ukitaka unaifanyia kazi, ukisema unaiacha, yeah, life goes on. Eh? Changamoto ya nywele kwa wanawake vipi kuhusu upande wanaume nywele? Wakichana nywele zinakatika katika. Maana yake una upungufu wa minerals, bwana Peculiar Swinani. Kula light ultra vanilla, kula bee pollen. Wewe unaitaka nywele zako ziwe sawa sawa. Kula light ultra vanilla, kula bee pollen, sawa. Kunywa aloe vera gel and then see what's gonna happen. Paka jeli tube kwa kichwani. Eh? Kula Nature Made. Nywele zinarudi sehemu yake, zinaota faster, faster. Wale wenye vipara nywele zinaota within a month, nywele unaziona. Yeah. So kingine hapa maswali, changamoto nywele tumejibu. Wengi walikuwa wasikilizi. Si imekuwa recorded hii? Hamadi Kitivo imekuwa recorded, wataisikiliza huko itakapokuwa posted. Yeah. Kwa hiyo nadhani si vidonda vya koo na nini? Vidonda vya koo, tumia tooth gel hiyo, tumia aloe vera gel, tumia B Pro B. Wewe mwenye Tecno Pop 5 unasema koo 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 wapi? Kula mboga mboga kwa wingi, kula matunda, kula Pumpkin Power, acha kula mavyakula ma junk food. Alafu mwili unahili wenyewe, mwili unahili wenyewe provided unaulisha sawa sawa. Wengi hamuulishi mwili unavyotaka ule, ndio maana mnapata tatizo. You see? Swali, pressure ya macho atumie nini? Si nimezungumza hapa, mpe Aji Plus, omega 3 hapo. Okay? Aache kula animal protein, aache kula animal protein. The issue hapa ni macholesterol haya, blockage, blood inashindwa kutembea, blood inashindwa kutembea. Sawa? Kula mboga mboga kwa wingi, matunda, kula maji plus, aloe vera gel, omega 3, Isolisium plus, okay, super greens au Fields of Greens, uone kitakachotokea. Eh? Yeah, huu mwili mkielewa seli zinafanyaje kazi, hivi vitu vingine hata mtauliza tena. Nywele si na nani hapa? Nitafute hapa. Sijaona response ya Enos hapa. Enos umeniambia una respond, sijaona. Yeah, mimi nadhani mimi niishie tu hapa sasa, sababu session iko recorded.
Nipo ready sasa hivi. Asante.
Hayo maswali mnayouliza, fizi mwenye fizi zinafanyaje? Fizi zinazoishia Hata si aloe vera jelly tu. Aloe vera jelly, aloe vera jelly. Yeah. Haya maswali mengine nadhani ni ya kawaida tu. Wewe una Beatrice Marion, nilikuwa nasumbuliwa na pressure ya kupanda, moyo wangu umetanuka, nikapewa dawa miezi, nikarudi kucheki watoto wangu wako Forever, akanieleza aji garlic zingine bado inazita, nikaenda Muhimbili, ipo nomo na moyo umerudi vizuri kabisa. Wow. Okay. Kuna mtu ametoa testimony hapa, anasema nilikuwa nasumbuliwa na pressure. Nadhani mmesoma kwenye chat, kwa hiyo sitaji hata kuisoma. You have seen it. Yeah. Kwa hiyo huyu mwingine changamoto ya kutia mimba, yani kila nikitia mimba haitungi ndani ya vizazi, inatunga nje, kisha mwanamke ana sasa mpaka mimba tano zimeharibika. Kacheki Majid, angalia nini blood group yako, angalia blood group ya mama, inaweza kuwa tatizo liko hapa. Tutatafutana huko kama unataka msaada mwingine, tutachukua muda mrefu hapa, maana na address issue za binafsi binafsi sasa inakuwa shida tena. Yeah. Enos anazungumza simpati. Enos.
Okay, I hope sasa hivi unanipata leader.
Enos zungumza, mimi najiweka off huku sasa.
Okay, no problem, no problem. Asante, asante sana leader. I hope mnanisikia jamani. Kama mnanisikia naomba muandike hapo kwenye comments, maana naona leo technology inataka kunifanya nisisikike kirahisi. Okay, sawa sawa. Naamini wote jamani mnanisikia vizuri. Kwanza kabisa niwapongeze wote kwa kuweza kuhudhuria meeting, lakini muhimu zaidi ni kushukuru sana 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 our great leader Mr. Alphonse Chilato kwa kutupa training ambayo ina information nzuri sana ambazo bila shaka wote jamani tunazihitaji, na najua wote hapa tumekumbushwa maeneo muhimu, tumekuwa challenged pia kwenye maeneo muhimu sana. Na kawaida ukisikiliza training kama hii ni rahisi sana kuvibishia baadhi ya vitu ukaamini ya kwamba mi mwili wangu utakuwa tofauti bwana, mimi sitalala masaa 7 au 8 lakini nitakuwa vizuri, au nitaendelea kula ninavyojisikia alafu niwe vizuri. Lakini bila shaka ili kweli tuweze kuwa na miili ambayo ina afya nzuri yenye nguvu, ni muhimu kweli kufuatilia hizi vitu. Na Mr. Alphonse kwa umri wake na muonekano wake na pia ukiangalia energy ambayo anayo, kilometa anazokimbia, ametoka kupanda mlima Kilimanjaro mpaka juu, definitely inamaanisha ya kwamba afya yake iko vizuri sana sana sana. So mimi nikushukuru sana Mr. Alphonse, na kwa uhakika mimi nimekufahamu kuanzia mwaka 2007 na najua kabisa ni mtu ambaye uko makini sana sana kwenye kuilinda afya yako, na ndio maana mpaka leo bado uko fit vizuri kabisa kabisa. Kwa hiyo mimi nashukuru mno na niendelee kuwasisitiza ambao wote tumehudhuria hii session. Kama upo hapa wewe ni mwanachama wa Forever, anza kutumia hizi bidhaa kwa sababu utasikitika sana miaka kadhaa huko mbele upate changamoto ya afya ambayo kumbe ungeweza kuiepuka kwa kutumia tu hizi bidhaa. Kama upo hapa ni mgeni, kuna mtu ambaye amekukaribisha, basi wasiliana na yule ambaye amekukaribisha hapa kwenye mkutano, atakupa mwongozo namna gani unaweza ukazipata hizi bidhaa, maana bila shaka hamna kitu muhimu kukiwekea investment kama afya yako wewe binafsi. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana wote na niwatakie heri, na niseme tuendelee kulinda afya zetu na tuende tukaguse na afya za watu wengine wengi zaidi ambao wametuzunguka. Na of course hii training tutaiweka YouTube, kwa hiyo tutapata nafasi ya kuweza kuendelea kujifunza. Asanteni sana na tumefika mwisho kabisa.